Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi chetu cha OJD Graphics. Leo tunaenda kujifunza kutengeneza social media poster kama hiyo unayoiona hapo. Hiyo inaweza ikawa ni poster, inaweza ikawa flyer. Kwa hiyo mimi nilianza kutengeneza dokumenti yangu ambayo ina ukubwa wa A4 kama hiyo unayoiona hapo, ambayo imekaa katika mfumo wa portrait. Then nitaanza kuchora lile umbile langu la juu kule. Nitatumia pen tool, nitachora kutoka pembeni hivyo pembe tatu yangu nzuri kabisa kwa kutumia pen tool. Hakikisha then nita control T, then nitaikuza na kuiweka katika position ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, ambayo itaweza kuonekana vizuri. Nitakuza katika position ambayo mimi nitaiona nzuri, then nitasogeza umbo langu. Baada ya hapo nitaendelea kulikuza na kuliadjust vizuri kabisa katika ukubwa ambao ni mzuri kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo nitalisogeza hapo, nitaliadjust vizuri. Tumia muda wako kutengeneza kitu kizuri kama hivyo. Baada ya hapo sasa naona pembe tatu yangu imekaa vizuri kabisa. Then nitakuja kuchora ili umbo unaoliona hapo. Pia nitatumia pen tool kuchora hiyo pembe tatu ya pembeni yake. Then nitakuja mpaka hapa nita click, nitaiclick hapo pembe tatu ile ya chini yake. Then nitasogeza chini kidogo, naona imeanzia juu sana. Nitakuja kabisa huku chini ili nipate ile triangle nzuri ambayo itaonekana vizuri. Baada ya hapo nitakuja pia nita click mpaka huku, then nita control T kulikuza vizuri umbo langu. Baada ya hapo nitalibadilishia rangi, badilishia rangi kidogo. Nitaipa rangi hii labda ili iweze kuonekana kwa uzuri. Unaona OJD yangu, unaona vizuri. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukafanya kama nilivyofanya mimi. Baada ya hapo nitachora vipande vyangu vidogo vidogo vile, nitavichora hapo kutumia pia pen tool, nitavichora kwa uzuri kabisa. Nitavipa rangi hiyo kama ni green fulani hivi inayowaka. Kwa hiyo nita control J kuliduplicate, then control T, then nitalishift kushuka chini, then nitaligeuza katika position nzuri ambayo ninahitaji. Chukua muda wako kutengeneza kitu kizuri kabisa. Nitalishusha hapo ili niweze kutengeneza kitu kizuri. Then baada ya kulikliki hivyo nitamuona kama ilivyokaa hapo. Kwa hiyo kuna kapembe tatu fulani hivi pembeni hapa. Nitakachora pia kapembe tatu hao kwa kutumia pen tool. Kwa hiyo nita select hapo vizuri kabisa. Nitachora kapembe tatu akijakaa hivi. Hapana, akijakaa hivi. Unaona kama kamekaa katika shape fulani hivi. Kwa hiyo na mimi nitatengeneza ka shape fulani hivi ili kumimic ile shape yangu ya mwanzo au kufananisha ile shape yangu ya mwanzo. Baada ya hapo umbo langu nitalikuza control T, then nitalikuza katika ukubwa fulani. Nitalisogeza hapa juu kidogo na huku chini pia nitalisogeza, nitashikilia control ili kusogeza upande mmoja. Hakikisha ukishikilia control kasa yako inabadilika inakuwa nyeupe ili uweze kusogeza upande mmoja. Baada ya hapo nitalibadilishia rangi, nitalipa rangi hii, then nitalipa stroke, nilipe stroke ambayo itafanana na ile rangi ya pale. Nitaiongeza stroke yangu vizuri kabisa ambayo ina ukubwa fulani vizuri kabisa. Baada ya hapo nitalikuza umbo langu likae katika position nzuri. Sitohitaji stroke ya pembeni ionekane.
Kwa hiyo nitakuza vizuri umbo langu, nitalisogeza kwa juu kidogo ili niweze kupata ile shape au umbo ambalo linapita kwa chini. Baada ya hapo nitachora triangle yangu kwa chini. Nitachora triangle yangu kwa chini nzuri kabisa, vizuri kabisa. Nitachora triangle yangu hapo, nitaibadilishia rangi shida yangu ionekane vizuri. Hivyo basi nita kumimiki shape yangu ya huku, nitabadilisha rangi, nitawekea rangi hii, then nitalipa stroke umbo langu, nitalipa stroke au nitakuja katika hii color yangu overlay ya umbo langu hili la nje, umeona umbo langu la nje hili pia nitatumia eyedropper tool kulifanyaje, nitatumia eyedropper tool kufananisha rangi. Then katika ile umbo langu la chini nitalipa stroke ili kuonekana kuna utenganishi baadhi, umeona kama hapo. Kwa hiyo hapo ili yangu la chini lina tofauti na ile umbo langu la katikati. Kama hivyo nimelipa stroke, then nitaisogeza katika upana fulani. Then kama hivyo unaona layout yangu imekamilika vizuri kabisa. Kwa hiyo ile umbo langu jeupe, I mean nililipa pia rangi ya kijani ili iweze kufanana na ile umbo langu la chini. Baada ya hapo tayari nishakuwa na logo yangu, nitaanza kuingiza logo yangu ambayo tayari nilishaiandaa logo yangu nzuri kama hivyo. Nitaidrag na kuidrop logo yangu nzuri kabisa. Nitaidrag na kuidrop, then nitaileta katika position hiyo hapo ambayo niliweka logo yangu, ambayo nimependa logo yangu ikae hapo juu. Kwa hiyo nitaweka logo yangu hapo. Nitaweka logo yangu maeneo hayo. Nitaweka logo yangu maeneo hayo, then na umbo langu hapa pia nitaliingiza. Haya maumbo yote nayapata katika website inaitwa PNG Wings. Unaweza kupata maumbo yote ambayo tayari yapo katika hayana background katika PNG format. Kwa hiyo nitaliweka hapo, nitali control J kuliduplicate, then control T kuselect, then nitaliduplicate kama hivyo. Baada ya hapo nitaandika hayo maneno kama unaona maneno yangu, dokumenti yangu na maneno mengi. Kwa hiyo nitaanza kuandika maneno yangu hapo. Kwa hiyo hata na wewe unaweza hapa ukaandika maneno yako ambayo unayahitaji. Kama mimi niliandika maneno yangu mazuri. Kwa hiyo hata wewe pia unao uwezo wa kuandika haya hapo sehemu ambayo nimeandika maneno yangu, na wewe ukaandika maneno unayohitaji. Kama mimi hapo hiyo sehemu nimeselect hapo, utakuwa una uwezo wa kuandika maneno ambayo yanafanana kama mimi au ya kwako binafsi. Kikubwa layout yangu imekamilika. Kwa hiyo huwaga ni kikubwa ni layout. Kwa hiyo katika sehemu zote ambazo nimeandika maneno, na wewe pia una uwezo wa kuandika maneno yako kama hivyo. Na kuhusiana na haya mabox umeona kama hivyo, unaweza kucopy maneno yangu kama yalivyo. Na hizi na huku chini katika mambo ya swala ya call na udom sijui nini location, hizo emoji zote au hizo icon zote nazipata katika website ya PNG Wing. Baada ya hapo nitabadilishia color haya mabox yangu haya ambayo nimeyaingiza maduara yangu. Nitayapa color, nitatumia color hiyo kuwapa wote, na lile lingine pia nitalipa color hii ya kama ni dark green, ili niweze kuandika maneno yangu yaweze kuonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo hapo nitaandika maneno yangu hapo vizuri kabisa. Nitaandika maneno yangu katika ukubwa fulani ambao ninauhitaji kama hivyo. Kwa hiyo basi na wewe pia na nita duplicate maneno yangu haya Nitaleta, nitayasogeza juu ya layer ili yaonekane kama hivyo. Then maneno yangu nitayasogeza vizuri kabisa. Unaona maneno yangu yamekamilika, yamekaa vizuri na pia yamefanana kama ya mwanzo. Hizi icons za chini nimekwambia unazipata kwa kupitia website inaitwa PNG Wings. Ukiingia hapa PNG Wings utakutana na hizo icon zote. Kama kwenye browser yako ukaingia uka search PNG Wing, utakutana na hizo browser, hizo icon zote. Kwa hiyo ukisearch icon yoyote ambayo unaitaka utaikuta katika hii website ya PNG. Una website za location kama hivyo. Katika hii PNG Wing website zote za icon zote zinapatikana huku. Kwa hiyo kama na wewe una chochote unataka kujifunza katika multimedia, usisahau kuandika katika comment hapo, nitakufulfill very much. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Stay tuned. Asante.